Lengo.
Aliazimu kumwacha kwa siri. Alipokuwa akifikiri haya, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao kisha kuona na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno alilonena na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu wakaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake wote, tangu na miaka 2 na aliyopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo ilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta yule mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akisha kuona katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa mji uitwao Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii, ataitwa Mnazarayo. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akabatiza katika mto Yordani, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiuandaa ubatizo wake, aliwaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atasafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatize. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye Tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu na Wayahudi na ng'ambo ya Yordani. Basi Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Amina. Nitakwenda kusoma Yohana 18. Naye nasema, alipokwisha kusema haya, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidron, palipokuwapo bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda, yule aliyetaka kumsaliti, alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda kisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa kuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnamtafuta mimi, wacheni Alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Wakamfuata. Yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu Petro na mwanafunzi mwingine, na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu, lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka, akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mngoja mlango akamwambia, wewe nawe je, u mwanafunzi wake mmojawapo mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwa pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za mafunzo yake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema haya, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akasema, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vyema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi akamwambia, wewe nawe je, u mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekata sikio la Petro, akamwambia, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Petro akakana tena, na mara akawika jini. Kisha akamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Pretorio, naye ikawa alfajiri. Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Pretorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu, kama huyo asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Pilato akajibu, haya, mtoeni nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamjibu, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno lake Yesu alilosema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani. Basi Pilato akaingia tena ndani ya ile Pretorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikwambia habari zangu? Pilato akamwambia, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu kuhani ndio waliokuleta kwangu, umefanya nini? Yesu akamjibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, basi watumishi wangu wangenipigania nisije nikatia mkononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye kweli husikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye kisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwani kuna desturi ya mimi kumfungulia mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba Ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mjeledi, na askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau, wakawa wakimwendea wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi, wakampiga makofi. Kisha Pilato akatoka tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, tazama mtu huyu. Wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona Yesu wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtweni nyinyi basi mkamsulubishe, kwa kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu anajifanya kuwa mwana wa Mungu. Pilato aliposikia maneno haya akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile praetorio, akamwambia Yesu, kwani wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu lolote. Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mkononi mwako yuna dhambi kubwa zaidi. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe sio rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme umfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno haya akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabata. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mkononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hadi akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo ilisomwa na wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, naye iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Na askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu naye. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili itimie andiko lile. Nao waligawanya nguo zangu na vazi langu, wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbo la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Naye Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunje wakaondolewe. Basi askari akaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini alipomjia Yesu na kuona ya kwamba amekwisha kufa, hakumvunja miguu. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na Hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine linanena, watamtazama yeye aliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko ya manemane na udi yapata rotli 100. Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, pamoja na yale manukato. Wakafunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato na
Kunywa maji, kunywa maji kidogo.
wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya ile bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yoyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ni maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, kwa maana lile kaburi lilikuwa karibu. Amina.
Pigie Yesu makofi.